Na tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari mmoja tu, mstari mmoja tu wa 12. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Narudia. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika mambo yote. Tuko mbele yako katika kanisa hili. Tunakushukuru sana, umetupa zawadi nzuri siku ya leo ya kuiona siku hii na masaa haya yote yaliyoko mbele yako, mbele yetu umetukabidhi. Yawe baraka kwetu, yawe amani kwetu, yawe furaha kwetu, na yawe ushindi kwetu. Na sisi tunayapokea, na hivyo umetupa na ujumbe huu kwamba tupate kutafakari tunapokuwa katika ibada hii. Baba, asante sana kwa upendo huu mkuu namna hii wa kututumia neno hili. Tunajua neno hili halitatoka bure, maana halijaja bure, limekuja ili liyatimize mapenzi yako yale ambayo umelipeleka, na halitarudi juu mpaka limekwisha kufanya kazi ile ambayo Mungu umelipeleka neno hili mahali hapa. Baba, tunakutukuza kwa baraka zako, na sasa utusikizishe maneno haya, naam Bwana, yakafanyike matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Tumeomba na kushukuru, amen. Asante sana. Nimesahau kupongeza ujenzi mzuri unaoendelea hapa. Mungu awabariki sana. Nilipanga kusema hilo. Kwa hiyo Mungu awabariki, jengo mahali pazuri. Yaani nyinyi watu ni wastaarabu sana. Mimi nimeamua kuwapenda bila gharama. Nimeamua kuwapenda bure. Mungu awabariki sana. Sasa tunapozungumza kuhusu kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu, sasa kama utarudi nyumbani usitake kusahau neno lolote, basi shika maneno haya mawili machache. Haya mawili, yani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu na kujenga ujasiri wa kiroho ndio kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Narudia. Narudia. Hii sentensi utaiandika unaporejea nyumbani ili usisahau. Kama vingine utasahau, basi haya machache usisahau. Nayo ni haya: kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu na kujenga ujasiri wa kiroho ndio kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Narudia tena ili wale waandikao wakamilishe. Kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu na kujenga ujasiri wa kiroho ndio kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Naomba nirudie tena mara ya mwisho zaidi. Kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu na kujenga ujasiri wa kiroho ndio kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno ni mazuri sana, na mimi namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Tangu nimeanza kumtumikia Mungu, kama kuna kitu napenda ni pale Mungu anaponiambia kitu cha kusema na watu. Huwa napenda.
Na kama hakusema ninapata shida. Napata wakati mgumu kidogo. Lakini namshukuru Mungu hajawahi kuacha kufanya hivyo. Na ujumbe huu upokee kwa ujasiri na kwa imani, maana ilifaa aje Yesu mwenyewe asimame hapa aseme maneno yake, tumuone na macho yetu hivi. Lakini kwa vile alivyo mwenye kutuheshimu sana sisi watoto wake, basi Mungu anatuamini na anatutuma nasi tuwasilishe ule ujumbe wake, na unafanya vile vile kama ambavyo yeye mwenyewe angesema. Haleluya. Najua Yesu hata kama angekuambia maneno machache tu kwamba nakupenda, ukasikia hiyo kutoka kinywani mwake, utatoka ucheke mji mzima watu wakuone kabisa. Siku moja wakati namuuliza, nikamwambia Yesu, hivi una neno gani na mimi sasa hivi nikisema niambie neno, utaniambia nini? Wakati namuomba hivyo, nikasikia papo hapo akisema, nilibaki kucheka na ile furaha haijaondoka mpaka leo. Akasema hivi, ninakupenda, ninakupenda sana, usiogope. Yaani nikatamani nitoke niwakute watu niwaambie, nyie watu nisikilizeni. Nikatamani nitoke niwaambie, nyie, Yesu ananipenda. Sasa yale maneno ukisikia kutoka kinywani mwake, yaani unajiona kama umekuwa tajiri, umeinuliwa. Haleluya. Sasa hapa leo anasema hivi, kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kusema ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu ni mfumo halisi wa kiserikali ulioanzishwa na Mungu unaotawala kutokea mbinguni mpaka hapa duniani. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ni mfumo halisi kabisa wa kiserikali. Sasa hiyo nazungumza serikali nyingine hapa. Ni mfumo kabisa wa kiserikali ulioanzishwa na Mungu mwenyewe unaotawala tokea mbinguni mpaka hapa duniani. Yaani mipaka yake sio mbinguni peke yake, mpaka hapa. Huo ndio ufalme wa Mungu unaozungumzwa. Unatawala mbinguni mpaka hapa. Duniani kuna falme nyingi. Hata katika nchi yetu kuna ufalme ama kuna serikali. Lakini serikali ya nchi yetu mwisho wa utawala wake ni mipaka ya nchi hii. Basi zaidi ya hapo hawaruhusiwi kuvuka mpaka wa nchi hii. Wamecholewa mpaka pa kutawala na ramani imechorwa, mwisho hapa. Nyinyi serikali ya Tanzania mwisho hapa. Wamepewa mpaka. Serikali zote za dunia wamepewa mipaka ya kutawala. Ukiingia huku umeingia kwa mwingine na unatafuta ugomvi. Na inatokea hivyo. Na inatokea hivyo. Sasa iko serikali moja tu ambayo inatawala mbingu, inatawala duniani na hamna ugomvi. Na kama mtu ataleta ugomvi, basi yeye ametaka mwenyewe kuleta ugomvi. Mipaka ya serikali hii ninayozungumza na ufalme huu ni mkubwa sana. Lakini haitoshi. Haitoshi. Ufalme huu ukweli unatawala mpaka kuzimu. Yaani Mungu akiamua kusema chochote kuzimu anafanya. Haleluya. Maana alishawahi kwenda mpaka huko, akachukua vitu vyake, akarudi bila jeraha lolote. Na hakuna aliyeweza kumshika hata huko.
Kwa hiyo ufalme huu una nguvu sana. Sasa Mungu amesema maneno ya ajabu kwamba huu ufalme tuuteke uwe wa kwetu. Haleluya. Ni uteke uwe wa kwangu na wewe uuteke uwe wa kwako. Manake nini? Unapoishi katika dunia hii na wewe unakuwa na uwezo wa kufanya vitu huko mbinguni wanakuelewa, na hapa duniani mambo yanakwenda sawa. Haleluya. Yaani mambo ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu sana. Na ni kitu kinapendeza sana. Katika Mathayo 28:18 Yesu alisema, asema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hivi wewe ukimpata mtu kama huyu utatembeaje kwa mfano? Yaani yeye eti ni rafiki yako, halafu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi upate zawadi gani kubwa kama hii? Kubwa kama hii. Yaani ukiwa naye mbinguni ni kwenu na duniani uko salama. Haleluya. Mimi nataka mambo haya. Mimi nataka mambo haya. Ile kusema ufalme huu hupatikana kwa nguvu manake nini? Manake nini? Ni kuonyesha kwamba bidii kubwa ya kiroho inapofanyika bila kukata tamaa, bila kukata tamaa na kukataa tamaa za dunia hii na kusimama imara mbele ya vikwazo mbalimbali vya dunia hii, bila kukata tamaa na kukataa tamaa za dunia hii, kukataa tamaa na kusimama imara mbele ya vikwazo, maana vinakuwepo, ila tunasimama imara mbele ya vikwazo au mateso ya ulimwengu huu, lakini tunasimama imara. Tunapofanya hivyo, hapo ndio kusema kuupata ule ufalme kwa nguvu. Yaani hata likitokea jambo, niko imara, wala sikati tamaa, sikati tamaa, nasimama imara. Zikitokea changamoto, nasimama imara, sikati tamaa wala siyumbi. Hiyo ndiyo kusema ufalme ule unapatikana kwa nguvu, ndio maana yake hiyo. Lakini ile kusema wenye nguvu wanauteka ni kuonyesha kwamba wale tu walio tayari, wale tu walio tayari kulipa gharama za kiroho, kuishi maisha matakatifu na kumfuata Kristo kwa ujasiri, kupigania na kuingia katika uwepo wake. Uwepo wa Mungu upo kabisa. Kuingia katika uwepo wake na baraka zake Mungu, kuwa na imani thabiti, kuwa na nidhamu ya kweli na kuwa na nia ya dhati, kuwa na nia ya dhati na kujitolea katika mambo ya Mungu, huko ndiko kuuteka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ndio wenye nguvu wanauteka. Sasa mwaka huu nakumbuka ilikuwa mwezi wa kwanza, kama tarehe si 3, tarehe 5, sina uhakika sana. Tarehe 3 nadhani. Serikali ya Marekani waliingia Venezuela kwa nguvu kibabe. Walifika pale wakamteka rais wa nchi ile pamoja na mke wake, wakambeba, wakawabeba, wakaondoka nao na kuwapeleka Marekani. Basi mpaka leo wapo huko, kesi zinaendelea. Ilihitaji ujasiri sana, Kwenda kuingia kwenye nchi ya mtu na kumchukua tena rais. Ilihitaji watu hawa waendao kwanza wasiende kinyonge, kwanza wasiogope. Na ile shughuli yenyewe pengine sio nyepesi, kwa sababu huko nako hawalali usingizi. Lakini wale jamaa bila kuogopa wala tashwishi wakaenda. Sijui waliingiaje, wao wana mbinu zao, mimi sijui. Wakafika hapo, baba wa watu amejikalia. Na dunia hii, hii dunia hii ina mambo ya ajabu. Yaani mimi naona hawa jamaa mbona wanataka kutuzidi sana hawa ujasiri hao. Wakaingia, walivyofanya fanya wao wanajua wenyewe, mimi sikujua taarifa nyingi. Lakini wakambeba, wakaondoka naye, wamempandisha kwenye ndege mpaka Marekani. Yupo Maduro, Nicolas Maduro yuko Marekani mpaka sasa, alitekwa. Alitekwa. Sasa mimi nimesema hapo kwa sababu hapa naamini hamna wa Venezuela. Kwa hiyo wasije wakanikasirikia. Lakini hata hivyo, hata kama wapo na watia moyo wamuombee atarudi. Haleluya. Sasa je, ni kwa namna gani Wakristo wataweza kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu? Watautekaje? Watafanya kama Marekani? Au watafanya kama sijui watafanyaje? Sasa ni kwa namna gani? Neno hili huenda ni neno gumu kiasi fulani. Unapozungumza na watu kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu, inaweza ikafikirisha kidogo. Ndio nini hicho? Tutumie silaha kama wale? Tutumie nguvu za kijeshi? Ama tukodi watu wengi kuandamana nasi juu ya hilo, ili ufalme huu uwe wa kwangu na utekaje? Haleluya. Nafanyaje ili mimi ninapotoka hapa leo, hapa ibadani, ninapotoka hapa, ili niwe na uhakika kwamba ninao, nifanye nini? Au nitajuaje kwamba ninao huu ufalme? Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu ndiyo kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Hiyo namba moja. Ile tu kumpokea Yesu, sio kama ile ya Marekani. Acha hii. Kwamba Yesu, wewe ni Bwana, kuanzia leo na kupokea, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Wewe kuanzia sasa ninakubali, tawala maisha yangu. Kufanya hivyo umeuteka ufalme. Haleluya. Na kwa maana hiyo wote hapa tuna ufalme huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa yule aliyempokea Yesu, tangu ulipompokea Yesu Bwana na Mwokozi, unaposoma neno hili kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu wauteka. Unapolisoma hilo, kumbuka maneno haya kwamba kwa kuwa umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, umeuteka ufalme. Bwana asifiwe. Sasa iko nguvu kubwa juu ya kujua kwamba kumbe kwa kumpokea Yesu ndio nimeuteka ufalme. Kujua tu hilo, kuna nguvu kubwa sana inakaa ndani ya Mkristo. Kujua hilo. Mwingine anaweza akampokea, ila kwa sababu hajui hili, basi anaweza akasumbuka sana. Ni kwa sababu tu hajajua hilo tu. Lakini ufalme anao. Mungu wetu atusaidie sana. Na wafananisha ama wakati fulani huwa nawaangalia watoto wadogo. Wakati fulani unaweza kukuta kitoto kile kinaonewa na mwenzake, lakini ukikiangalia chenyewe kikipigwa kofi kinaanza kulia, lakini wewe ukikiangalia hichi mbona kina nguvu kabisa ya kumshinda huyu, ila ni kwa sababu hakijui kwamba kina uwezo huo, sasa kinalia.
Ninataka kutoa mfano ambao sio mzuri sana, ila sio mbaya sana. Mwaka fulani wakati nasoma shule ya msingi, alikuwa rafiki yangu fulani. Hakuwa rafiki kimsingi, namuita leo rafiki kwa sababu leo hivi ni marafiki. Erasto. Erasto bwana aliwahi kunitesa sana mimi. Nyumba yao ilikuwa barabarani tunapoenda shule. Sasa kila nikipita pale, Erasto yeye alikuwa wakati huo hajaanza shule. Kwa tukipita pale, wao wanaota moto hapa na dada zake nje hapo. Akiniona tu mimi, sijui alinichukia nini, mimi sijui. Akiniona tu anasema mimi huyu nampiga. Wale dada zake wanasema wewe huwezi huyu, anasema mimi nampiga. Basi Erasto anaondoka anakuja kunipiga. Sasa na mimi nikawa naogopa sana. Ananipiga sana, ananipiga. Basi nitalia, mimi sitaki, ananipiga, anaondoka, nakimbia naenda shuleni nalia. Ile na hamna njia nyingine ya kupita, ni pale pale. Kila siku nikipita, yani kwa na vizia Erasto nikimuona, yani mwe niende wapi? Basi na yeye alikuwa akiniona tu, anani hata nikikimbia na nikimbiza na nikamata napiga. Erasto bwana, mimi utaniua mwanangu. Maisha yakawa hivyo. Lakini siku moja nikawa na rafiki yangu mmoja. Tunaenda. Tunafika pale, Erasto akasema mimi huyu nampiga. Kasema hivyo hivyo. Sasa mimi nikaogopa, nataka kujifanya sijasikia. Yani nikimbia nipotee, maana akinikamata anapiga. Yule rafiki yangu kanishika. Sasa yeye ni mkubwa kuliko mimi, kanishika. Kasema we, nikasema niache, niache. Ase wewe acha kuogopa. Kaniambia acha kuogopa. We Erasto hawezi kukusumbua, hawezi kukupiga. Nikasema bwana wewe niache, maana mimi sitaki. Maana najua Erasto ananipiga. Sasa yule akanizuia bwana. Erasto kaja kanipiga. Nikaanguka chini. Nikainuka, sio mfano mzuri. Siku hiyo kwa mara ya kwanza nikasema hapana, na huyu jamaa ameniambia nina uwezo, hebu niangalie, nijaribu kidogo. Maana nikishindwa leo nijaribu, lakini nikishindwa ndio nimekwisha, maana huyu ndiye atanipiga sana sasa. Bwana we, kuja kujaribu nikafaulu bwana. Nikakuta kumbe mwenzangu na yeye mieleka hazijui. Yeye anajua tu za kupiga hivi. Nilipomshika hivi kufanya hivi chini. Basi siku hiyo Erasto alipigwa. Sasa huu sio mfano mzuri, wala siwafundishi kupigana watoto. Msipigane, mmesikia? Msipigane. Msipigane kabisa. Bora mkimbie kama zamani kama mimi. Haleluya. Tangu siku ile mpaka leo Erasto ni mtu mzima, ameoa. Tukikutana tunaheshimiana. Ananiheshimu, ananiogopa. Ananiogopa sana. Kwa nini? Niliambiwa kwamba nina uwezo wa kufanya hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unapofahamu kwamba kumpokea Yesu ndio kuuteka ufalme, ina nguvu sana. Ina kwamba mimi sasa hivi ninatembea hapa nina ufalme wa Mungu. Sababu gani? Nimempokea Yesu. Yule mfalme ninaye hapa. Kwa hiyo mimi nina ufalme wote hapa. Nina nguvu za Mungu zote hapa. Hakuna kitu, yani hayo ujue tu, ujue tu. Hakuna kitu kinachoweza kunidhuru hapa. Basi inatosha sana. Huko ndiko kuuteka ufalme wa Mungu. Katika Luka anasema hivi 17, sura ya 17 mstari wa 20 21 anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Haleluya. Walimuuliza Mafarisayo Yesu, wakamwambia Yesu, mwanangu, tunatamani ufalme wa Mungu, tumesikia tangu wazee wetu, unakuja lini huo ufalme? Yesu tuambie. Yesu akasema, la, shakosea sana nyie jamaa. Akawaambia, akasema hauji kwa kuuchunguza, maana Kwa taarifa yenu, tazameni, tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ile ndani yenu maana yake nini? Yaani mimi Yesu nipo hapa. Nyinyi mnatafuta ufalme gani tena? Mimi nipo katikati yenu. Mimi ndio ufalme wa Mungu. Haleluya! Mnachunguza vitu gani vingine? Mkishakuwa na Yesu mna ufalme. Kuwa na Yesu ndio kuupata ufalme. Sasa lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, wote wanaomwamini Yesu hukaa ndani yao. Ndio sasa kusema ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufalme wa Mungu umo ndani yako. Hapo ndio umeuteka kwa nguvu, na wewe ndiwe mwenye nguvu. Sikiza, maana hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, wala silaha zetu si za mwili, si za mwili, bali zina nguvu. Haleluya, zina nguvu hata kuangusha ngome. Lakini ukizichunguza silaha zenyewe, wala si za mwili, wala si mashoka, wala si mapanga. Ni yale tu maneno kusema hivi: Bwana Yesu, leo hii nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu. Tangu sasa nimejitoa maisha yangu kwako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kwa silaha hizo umeshashinda. Haleluya. Kwa silaha hiyo tu umeshashinda, maana si ya mwili. Si ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nataka kumtia moyo mtu mmoja kama yuko hapa. Labda hajawahi kumpokea Yesu, hajawahi kuokoka, hajawahi kuomba sala hii. Nikwambie usitoke katika ibada hii mpaka na wewe umemwambia Yesu, leo nakupokea moyoni mwangu, maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Hapo wewe ndio mbabe. Haleluya. Wewe ndio mbabe. Sikiliza, shetani anaogopa watu waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, na wanaojua kwamba kwa njia hiyo wameuteka ufalme. Shetani watu hao anawaogopa. Usianze kuogopa kelele zake zile. Anapoanza mikwara ni, unajua shetani naye anaogopa bwana. Tuambiane ukweli, kwanza hakuna kiumbe mwoga kama shetani. Imeandikwa. Anasema ninyi muamini mwafanya vyema, lakini mashetani yanafanya nini? Yanaamini na kutetemeka, si yanaogopa. Kuna mwoga kuliko shetani? Shetani ni mwoga sana. Ni mwoga sana. Tangu nilipoijua siri hiyo, unajua na yeye ni muhuni. Na yeye ni mjanja. Sasa kwa kuwa ni mwoga anatishia au anajaribu. Si unaelewa mtu anayejaribu si hana ujasiri, kwa sababu mwenye ujasiri huwa hajaribu, anafanya. Lakini shetani hawezi kufanya kwa sababu na yeye ni mwoga. Kwa nini anakuogopa? Kwa sababu ufalme uliomo ndani yako ni mkuu. Haleluya! Kwa lazima aje kwa adabu, tena kwa kujaribu kwamba hii nitatoboa kweli. Sasa akikuta labda na wewe hujaelewa, ndio hapo na yeye anashukuru Mungu, anasema Mungu asante, maana leo huyu nimempatia. Lakini ukweli shetani ilitakiwa akija kwetu kwanza tupishane mbali. Haleluya. Tupishane mbali. Nguvu za giza, sijui mambo ya ushirikina, sijui vitu gani, mimi sitaki kujua. Kama vinatajwa, yani hivyo vinapaswa vikupite mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyemo ndani yako ni nani? Ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndio mambo ya kuyashika. Yeye aliyemo ndani yetu, yani Yesu sasa, ule ufalme tulionao ndani ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sasa kwa maneno hayo Hata lingekuja jaribu la namna gani, bado naweza kutazama kwamba ndio nini sasa? Ndio kunitishia au? Nakumbuka mwaka mmoja nikiwa chuo kikuu, nimelala. Sijalala usingizi kabisa kabisa. Nimefika tu kwamba nijirushe nipumzike kidogo, tuwahi kuamka asubuhi. Ile nimefanya tu hivi, nikaona nyoka anatoka juu ya dari ya ile chumba kile. Hamna, ni kama hapa tu, si hapa hamna matundu jamani. Ati anatoka. Macho kabisa naona. Mimi Mungu wangu, hivi vitu ni vya kweli? Kumbe dunia hii kuna maajabu eh? Na mwenzangu amelala kitanda cha juu, ila yeye anaongea na mke wake, yeye alikuwa ashaoa. Mimi nimelala cha chini. Sasa anapotoka yule nyoka analenga kitanda changu anakuja hapa. Sasa mchana wake kuna bwana mmoja alinitishia. Alinitishia kule darasani. Nye, dunia hii lazima tumshike Yesu. Lazima tumshike Yesu. Alinitishia. Aliniambia maneno si mazuri sana. Alikuwa mtu wa imani ile ya mama mdogo. Sijui kama ni sawa kusema hivyo. Alikuwa wa imani ile. Alinitishia. Sasa mimi nilikuwa kiongozi wa darasa, yeye akaanza kuniambia maneno kwamba darasa hili mwaka huu tutaferi sana. Alisema mara ya kwanza. Mimi nikapotezea. Mara ya pili sijakaa tena, akasema darasa hili mimi nikwambie mwaka huu tutaferi sana kwa mitindo hii, sisi ndio tutakuwa wa mwisho. Huyu jamaa anasemaje maneno mabaya namna hii? Nikapotea. Tunakutana tena kipindi kingine, maana madarasa kule mara huku mara kule wapi. Kasema tena hivyo hivyo. Nikaona huyu yumo rohoni. Nikamwambia sasa sikiliza, darasa hili halitafeli, ila wewe kwa kuwa unapenda kufeli, ni mtu mzima sana, maana nilikuwa namheshimu kuogopa sasa umri wake, lakini nikaona mwenzangu anakazana sana, nikaona huyu sasa yumo rohoni. Nikamwambia sasa wewe utafeli na utaacha chuo, hutaendelea. Akanitazama, nikasema ishakuwa hiyo, si ndio unataka hayo? Nikaondoka. Ndio usiku nikaona iti mi ala. Nikakumbuka nikasema ai yale yale. Nikasema sasa nyinyi ndio nawataka kabisa kabisa. Nikasema njoo, njoo. Maana nikaona huyu sio nyoka, huyu ni ushenzi. Nakamata huyu nione atanifanya nini. Nikasema njoo. Nimelala, nikasema wewe njoo, miss njoo. Na neti sijafunga, njoo. Akaja hewani, namuona anakuja mpaka hapa kitandani, ili akaribia kutumbukia hapa. Anakaribia hapa akatumbukia chini ya kitanda mwenyewe, chubui huko chini. Anafanya. Sasa simu yangu aliazima yule rafiki yangu wa juu, nikamwambia wewe naomba simu, nikunyosha tu, nipe simu hiyo, nataka nimulike huku chini nimwangalie vizuri. Ile nataka kuchukua simu nakuta na paka naye anatoka pale pale chubui. Aya. Huyo naye katumbukia kule kule. Wow. Nikakuta wamebebana hao chubui wale hewani. Nikasema mkamsalimie na waua. Haleluya. Sasa nataka kusema nini? Ule ufalme wa Mungu ukiwa ndani yetu, nasi tukajua hivyo aliyemo ndani yetu ni mkuu, huna haja ya kuogopa. Haleluya. Na mimi nina ujasiri kusema neno hili kwa sababu kama mchungaji alivyosema, anasema haja ninongoneza. Kweli haja ninongoneza. Kwamba useme nini? Bwana ameniambia na mimi nakuambia, huna haja ya kuogopa. Usiogope. Sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sababu hiyo ni kubwa. Usiogope. Usiogope, kwa sababu mara utakapoogopa ndipo shetani atapata mlango hapo. Hapo ndio ataingia. Hata kule wanasema sijui kama ni kweli, huko mbugani wanasema ukiona simba, sasa sijawahi kujaribia hiyo. Ukiona simba anakuja, wanasema usigeuke. Wanasema usigeuze kisogo. Na wewe kaza uso, tena usionyeshe kama unataka, mwambie vipi? Nini? Acha utani. Wanasema atageuka na yeye. Kwanza kadri unavyomsogelea naye anarudisha hatua moja nyuma, na wewe ukikanyaga mbele na yeye anarudisha nyingine nyuma. Mwambie we tuheshimiane hapa.
Hala, swala zimeisha huko polini. Hacha ujinga. Wale wanasema hivyo. Pengine ni kweli, na mimi nataka kuamini maneno yao, maana ukigeuka hufiki mbali hata hivyo. Si bora mkabiliane, labda unaweza kupona. Mwaka mmoja nikiwa nimeokoka hivi, niliwahi kuwinda sana porini. Tukaenda porini kuwinda mbali sana huko. Dadangu aliolewa kijiji kimoja, ni porini sana huko, ni mbali. Kwa nikaenda likizo moja kumtembelea, kwa tukaenda kuwinda, lakini mimi nimeokoka. Porini kule ukienda ni tangu alfajiri saa 11 mnaenda kuwinda, mnarudi saa 2 usiku. Yaani saa 11 alfajiri mnarudi usiku, ni kuwinda tu. Wale jamaa wanawinda. Sasa na mimi nikaenda enda hivyo hivyo. Twende, na mimi nimeshika mkuki wangu, twende. Bwana we. Wenzangu akapita hivi, mimi nikapita hivi, kuna korongo moja nikaingia hivi. Sasa ile naingia kwenye ile korongo, kuna manyasi huku juu yametoka ng'ambo hii na ng'ambo hii, yameshona sana na machaka machaka. Sasa kutembea inabidi unatembea unainama, maana ukiinuka hivi unakwama, japo mimi ni mfupi lakini ilikuwa nikiinuka nakwama. Kwa hiyo unatembea hivi. Halafu kuna mawe, ule ni mto ulikuwa umekauka maji, msimu sio wa mvua, ni msimu wa kiangazi. Kwa hiyo mawe yako hivi yamekaa hivi. Kwa hiyo unaruka mawe hivi hivi hivi. Sasa nimeruka nimeruka nimeruka. Nafika mbele na nimeinama hivi, nikakuta nyoka huyo pap kainuka usoni kabisa. Come on. Sasa nimeinama hivi na huwezi kuinuka kwa sababu ukiinuka huku unakwama kwenye manyasi. Kwa hiyo hamna kwa kwenda. Sasa akili ikaja haraka. Nikataka kukimbia kurudi nyuma. Akili ikaja sasa, umetoka huko unaruka mawe hivi hivi. Hivi, ukianza kurudi ndio utakuja upasue kichwa ufie hapo. Sasa nafanya, huyu anataka kupiga mate kabisa, yuko hivi. Lakini nikakumbuka jina la Yesu. Sikiliza. Nikamwambia katika jina la Yesu hutemi mate, vinginevyo Yesu hakufa msalabani. Tumetulia, tunatazamana macho. Na yeye anakaza, shingo yake imejaa. Nikasema we, na mimi ujasiri ukaongezeka wa rohoni ule mwingi sana. Nikasema sasa macho haya tema. Mshazoea kusumbua watu huku porini. Anafanya hivi, nikasema mate eti humu machoni mwangu cha wewe. Haleluya. Alifanya hivi, alifanya. Nikasema na mimi sikupigi. Na mkuki nimeshika, sikugongi. Tema hizi za rohoni, tunapigana vya rohoni leo. Twende. Nikashangaa nashuka chini mwenyewe ta. Yule anakimbia, mbwa walikuwa nyuma yangu wanapita hawajamuona, wanamkanyaga, yeye anatafuta shimo. Nikasema ala, kumbe huu ufalme huu una nguvu. Anatawala mbinguni na duniani. Haleluya. Anatawala. Ukiwa na Yesu, mbona unataka kuogopa? Usiogope. Usiogope. Aliyemo ndani yako ni mkuu kuliko wote. Kuliko wote. Kuliko wote. Nina ujasiri wa kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna furaha unayo ni kwa sababu Yesu yumo ndani yako. Basi hilo tu ndio likupe kufurahi. Na neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini maadamu ni katika Bwana. Cheka. Cheka sana. Cheka. Haleluya. Cheka tu. Hata kama mambo yaelewi, cheka tu, maana ufalme si upo. Cheka basi. Tembea tu, furahi tu. Haleluya. Ndivyo Bwana wetu anavyofanya. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 13 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, Waliozaliwa si kwa maji, si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Sasa uwezo ukipewa ni kwamba wewe hukuwa nao. Sasa ndio unapewa. Unapewa kwa sababu gani? Umempokea Yesu. Basi hilo tu. Unapewa uwezo wa kufanyika kwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu analindwa ujue. Mtoto wa rais wa dunia yoyote, wa nchi yoyote analindwa. Sasa mtoto wa Mungu jamani atatembea peke yake hivi hivi? Nakwambia analindwa. Muulize Elisha. Siku moja wamekuja wamemzingira, yule mtumishi wake akatoka akaangalia akasema, hii majeshi kutoka Shamu. Kaingia ndani akamwambia mtumishi wa Mungu tumekwisha. Leo hii ndio bye bye. Sasa kama zingekuwa simu wangepiga kusalimia watu kwamba jamani tunaondoka, sisi hamtatuona tena, Mungu akipenda tutaonana mbinguni. Aliposema leo tumekwisha, Elisha kainuka akasema nini? Akasema wametuzingira kote huko, wametuzingira. Akasema kie, shida yako ni macho tu, tatizo la macho huoni, ndio hiyo shida. Akamwambia walio upande wetu ni wengi, mbona ni wengi kuliko hao, ni wengi. Hebu Mungu muonyeshe kidogo aone. Unajua tunalindwa. Ni kweli hatuoni, lakini tunalindwa sana. Tunalindwa sana sana kuliko serikali, kuliko viongozi wa dunia hii. Mwanangu, ulinzi wangu na ulinzi wako ni zaidi ya ulinzi wa rais yeyote wa dunia hii. Wewe sio mtoto wa mfalme wa dunia hii tu. Wewe ni mtoto wa mfalme wa mbinguni na dunia. La, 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 la. Unalindwa sana kwa sababu yule aliyemo ndani yako ni mkuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo unatakiwa kuyajua hayo na kutembea katika hayo na kufurahia katika hayo na kutokutishwa na chochote. Na kutokutishwa. Watu wanaweza kutisha, wana maneno mengi, wanaweza kuja na nyuso za kutisha mno. Aliwahi kunitishia mwalimu wangu shuleni, niko kidato cha pili, nashuhudia pale shuleni, yani kigonga kengele saa 4 mimi ni kushuhudia watu, sina jambo lingine. Shuhudia watu, shuhudia watu. Manda, mimi nimesoma Manda sekondari, nilikuwa nasali kwa Ngonyani, nimeokokea kwake baba hapa namfahamu. Sasa watu wakawa wanaokoka bwana. Yule mwalimu akachukia, na uongozi wa dini moja ukachukia kwamba huyu jamaa, mbona watoto wetu wanahamia huko, kuna nini huko shuleni? Nyie walimu viongozi mnafanya nini? Basi yule mwalimu siku moja kanikabili uso kwa uso nikiwa nashuhudia, kaniambia, wewe acha ujinga huo, wenzako wana njaa hawa saa 4 hii, si wabadilisha mawe haya yawe mikate wenzako wale. Nikasema makubwa, mawe yawe mikate hawa wale. Maana wengine walikuwa wanakunywa chai saa 4 wenye hela, wengine hatuna hela tunapiga injili. Kama huna piga injili basi, hata hiyo na yenyewe, hata ukiwa nazo unapiga. Nikamwambia mwalimu samahani. Kumbe wao wana mpango, mimi sijui. Nikamwambia samahani, hii sentence kwa mara ya kwanza na mwisho shetani aliongea na Yesu. Tangu hapo hakuna mfalme wala kiongozi aliyejaribu kutamka maneno haya. Ndio nakusikia wewe leo. Kwa hiyo hapa ninashangaa, ninafikiri nimekutana na shetani mwenyewe au ni wewe mwalimu? Sasa sielewi ni nani sasa hapa. Maneno hayo yakamuumiza sana. Akasema, kwa taarifa yako kwanza, kuanzia leo marufuku, nitakufukuza shule. Sasa na mimi kiniambia kwenye mambo ya injili utanifukuza shule, yani hapo naisha kabisa. Nikasema kama ni kwa ajili ya hii utanifukuza kwa ajili ya hii. Nikasema hamna shida, lakini hutaweza kunifukuza hapa. Hakuna mwenye uwezo wa kunifukuza shule hii yote. Sasa unaongea, sio kwamba sina akili, ninazo, lakini nasema haya maneno sasa wakinibana nitaweza kweli? Lakini mbona kama roho anasema sema haya.
Nikasema hapa hamna anayeweza kunifukuza, wala headmaster wala wewe, ila ukiendelea kubisha na kufukuza kazi. Sasa watu wakaanza kujaa, wanashangaa nini leo hiki. Na yeye nikamwambia we, hii nakufukuza tena, nakupa 24 hours unaondoka. Ya unijui. Sasa ninaposema hayo mimi nakumbuka kwamba ufalme huu uliomo humu ndani mbona ni mkubwa sana. Basi akanitishia pale kunipiga viboko, nikasema viboko piga, mimi za mwilini siwezi, chini nitalala, piga, ukimaliza na kufukuza kazi. Hakunipiga, akaondoka. Ilikuwa Ijumaa, nakuja Jumatatu hayupo. Amefukuzwa sijui, mimi sielewi, hayupo mpaka leo mimi sikumuonaga, asi alienda wapi? Ila nasikia alikimbia mbele ya wanafunzi, alikimbia wanafukuzana na mke wake, mke wake akasema nakuua wewe, unalewa pombe na kuua, wakafukuzana na visu wakaenda wakapotea. Ndio moja kwa moja sikumuona mpaka nikamaliza hiyo shule. Ufalme wetu hauna nguvu, ila usiende kufukuza watu. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Ukiwa na ufalme huu usiogope. Ndio ninachotaka kusema. Usiogope kabisa. Siku moja nimefanya kazi ofisi ya mkuu wa wilaya kidogo, kujitolea tu. Dereva wa mkuu wa wilaya alinitishia. Alinitishia. Nilikuwa nashuhudia mama mmoja pale nje, akanitishia akasema, wewe tena nitamwambia DC akupige ndani wewe. Acha hii tabia kuambia ambia watu maneno ya Mungu hapa, acha. Sasa yule baba ni mtu mzima. Mambo haya jamani. Na saa zile yule DC wetu alikuwa anaweka watu ndani. Hey. Alikuwa anaweka watu ndani akisema tu ndani, huko ndani. Hasa aliponiambia na mimi nikasema hapa hata si mwajiriwa, kama waajiriwa wenyewe anawapiga ndani. Mimi je? Mimi si ndio nasukuma kabisa jela. Nikaona sasa hii wacha ije itokee. Nikamwambia sikiza, DC hana uwezo wa kunifukuza mimi wala kuniweka ndani. Ila mimi ukiendelea kunibishia na kukamata wewe na DC wako na watwanga ndani. Sasa hayo maneno hayo akatetemeka, na yeye aliponiangalia akatetemeka. Wanaogopa, wana ubishi tu wale, hamna kitu, maneno tu mengi, waoga sana wale. Haleluya. Na wiki hiyo haikupitwa, akafukuzwa kazi. Tuna nguvu sana. Uwezo wa Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Sema mambo gani haya? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili na la mwisho, ili upate kuupokea ufalme huu wa Mungu, kuuteka, unafanya nini? Kuwa na ujasiri wa kiroho. Jenga ujasiri wa kiroho. Yote ni sawa. Jenga ujasiri wa kiroho. Usijenge ujasiri katika mwili. Jenga ujasiri wa rohoni. Ujasiri wa rohoni ni mzuri sana. Kijenga ule ujasiri. Huo ni uwezo ambao uko ndani ya mtu wa kusimamia misingi ya kweli ya neno la Mungu, kusimamia maadili ya kweli ya neno la Mungu, kusimamia imani yake, kuisimamia imani yake bila kuogopa changamoto, bila kuogopa upinzani, wala bila kuogopa kukataliwa na watu. Ukiwa na ujasiri huo na uwezo huo ndani yako kusimamia kweli ya neno la Mungu, kusimamia maadili ya kweli, yani hapo sitendi dhambi, nasimamia kweli kimaadili, kusimamia imani yako iliyomo ndani bila kuogopa changamoto wala upinzani wala kukataliwa na watu. Ukiwa na hiyo hali, huo ndio tunasema ujasiri wa kiroho. Ujasiri wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ukijenga ujasiri huo, wewe ndiwe mwenye kuuteka ule ufalme wa Mungu. Haleluya. Ufalme ule tunauteka kwa nguvu. Amesema hivyo, wenye nguvu ndio wanaouteka. Tunauteka kwa nguvu. Unajua nini? Mungu anapenda watoto wake waishi kama watu wenye uhakika. Wasiishi kama watu wasio na hakika. Waishi kama watu wenye hakika. Na ni hakika. Sasa upinzani unaweza kutokea. Changamoto zinaweza kutokea. Wakati fulani watu kuto kukukubali kwaweza kutokea. Lakini hiyo haina maana kwamba wewe upoteze ule ujasiri wa kiroho. Hapana, usipoteze. Watu si ni watu tu bwana. Watu tu. Kama Yesu walimwambia maneno mpaka akashangaa. Yesu akasema, jamani, yaani mnaniambia hata mimi? Mimi huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu mimi. Sasa wewe na mimi je? Si ndio tutaambiwa sana? Si ndio tutakataliwa sana labda? Baadaye Yesu mwenyewe alitia shaka akasema, ikiwa kwa mti mbichi wamefanya hivi, nyinyi mikavu ndio mtapata moto kweli kweli. Lakini ule ujasiri wa kiroho ni kwamba changamoto ikitokea, upinzani ukitokea, kuto kukubalika kukitokea, wewe unajenga ujasiri wa kiroho, unasimamia imani yako. Haleluya! Maadili ya msingi ya neno la Mungu nasimama nalo vile vile, kweli ya neno la Mungu inasimama pale pale, hutetereki vyovyote, hata hutetereki. Mungu anapenda, na hiyo ndiyo kuuteka ule ufalme. Tunauteka kwa nguvu, si ni hivyo? Kwa nguvu. Tunauteka kwa nguvu. Katika Waebrania 10:23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Lisigeuke. Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ile imani ulionayo, lile tumaini ulionalo, ling'ang'anie, lile ndio kinga yako. Hata kama mazingira hayasomeki, ile imani ulionayo ndio kinga yako. Usiache. Haleluya. Shika hivyo hivyo mpaka mwisho, tuone kama hutaona ushindi wewe. Tuone. Ushindi ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Naona. Namkumbuka askofu wetu mtoka mbali, wakati anaumwa hali mbaya sana, yuko kitandani, hali mbaya. Ilikuwa wakati fulani akipiga simu anasema hivi, mtaongea naye sauti yenyewe haitoki. Hey. Utakuta anasema chombo cha Bwana kiko gereji, nikitoka hapa. Sasa na yeye ile imani sijui aliipatia wapi. Maana wewe unajua kwenye hali hizo inabidi uwe umekomaa mwanangu. Akasema kiko gereji, nikitoka hapa nitakuwa na nguvu zaidi ya mwanzo. Bwana we, haachi lile ungamo la tumaini lake, haachi kusimamia ile imani, haachi kusimamia ile kweli ya neno la Mungu. Mwisho wa siku jumlisha na maombi ya huku na ya kule na ya kule, huyo sasa hivi anapiga injili. Haleluya. Ni nini Mungu anataka kutufundisha wapendwa katika Bwana? Usiache kusimamia imani yako, usiache wala usitetereke. Imani haijawahi kumwacha mtu ati kaaibika. Hapana. Changamoto zisikusumbue. Kuumwa tunaweza tukaumwa, lakini haina maana kwamba huwezi kushinda. Hapana, ushindi upo. Niliwahi kupoza mguu huu mwaka 2014. Ulipoa kabisa huu. Niliburuza, fanya hivi. Nilifanya sana hivi. Walichoma sindano hapa, nikaumwa, wakachoma, sijui wakakosea wenyewe wanajua, mimi sielewi. Nilipoenda sasa mguu unakosa nguvu, siku zinaenda unakosa tu. Nikauliza kule vipi? Daktari akasema we, ilikuwaje? Akasema walichoma tu sindano hapa, lakini sasa sijui kingine, ila hauna nguvu, unaisha tu.
Akaniambia la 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 la, hapa atakuwa alikosea. Akasema hii haina dawa wala nini. Fungua mashtaka, mshtaki huyo nesi, tutafuatilia, tukupe nani, mpeleke mahakamani. Sasa na yule nikaona anamshtaki nesi kwangu kana kwamba nahisi wale walikuwa na ugomvi na wenyewe. Nikaona hampendi nesi mwenzake. Asempeleke mahakamani, kamshtaki, mtagawana mshahara nusu kwa nusu na pension mtakula pamoja. He? Ndio nilijua hapo. Nilipoona vile nikashtuka, nikasema sasa ina maana nikimshtaki ndio ninakubali kwamba mimi ni kilema yani kabisa hii? Hapana, mimi sikubali. Nikamwambia simshtaki, naondoka. Nikaondoka. Namuondoka, wewe unamuingiza nani kijinga namna hii? Akasema sasa utakuwa kilema. Nikasema hamna, siwi. Awe nani? Nikarudi. Nikaenda kanisani ibadani kama hivi, nimeburuza mguu wangu. Fika hapa tunaimba ile basi, nikaanza kucheza kwa furaha, nikijua ufalme wa Mungu ndani. Tunaimba na mimi naimba kwa imani kweli kweli. Bwana we, sifa inaisha, kalipita kama kaumeme, sijajua kale kaumeme kanatokaga wapi. Kalipita kama kaumeme tu piu. Nikakuta ghafla mguu unafanya hivi na kuweza kufanya hivi. Haleluya. Watu walishangaa ghafla tu mimi natembea, imeisha hiyo. We vipi? Nikasema imeisha. Sikiliza, kwenye changamoto tunaweza kuingia, lakini hata hivyo tunatoka. Tunatoka. Tunaweza tukaumwa. Usiogope kuumwa mwanangu, tunaweza kuumwa, lakini tunatoka. Tunatoka. Sisi tuna neema sana. Hey, tuna madaktari huwajui wewe, wako madaktari tunao. Hey, tunatembea nao nyie. Wapo tu. Tukiita kwa kujua kwamba yupo, ghafla tunaponywa. Mwaka juzi nikiwa chuo cha Biblia, miaka ya mwaka gani? 22 kama sio 23. Basi tulikuwa tunafanya mazoezi, baba mchungaji, si unajua pale chuoni pana uwanja. Wakasema wachungaji msikae hivi, mfanye fanye mazoezi, mnafanya fanya kidogo mazoezi. Hasa nikaenda kwenye mazoezi, kukawa na kampira tunapiga piga hivi. Tukapiga, bwana wewe. Si nikaja kudondoka mguu kafanya hivi pa hapa. Ai. Nikakaa pale pale chini. Nikakaa, wenzangu hawajui, mimi nikakaa. Nikajua wasije wakajua hii kuisha hii. Hii hapa. Sasa wale vipi tuendelee? Nikasema tunaendelea. Pale nikasema niondoke kabla wa moto usije ukapoa hapa. Nikaondoka, nikaondoka. Nikaondoka. Kaenda bwenini. Nikatulia kule ndani, nikasema Mungu hapa hii mbaya. Hii hali ni mbaya hii. Nikamwita waziri wa afya. Alipoangalia yeye ni daktari, akasema mara moja ukaanza kumuka. Akasema wewe hapa usiukanyagie chini kuanzia sasa. Tafuta fimbo uwe unafanya hivi. Alafu kesho nenda Benjamin Mkapa. Hii nenda Benjamin. Kupona itachukua miezi 6 aliniambia. Miezi 6 au 8. Sasa nikasema Mungu wangu miezi 6. Hii. Basi nikasema hapa nirudi kwa Bwana. Nikarudi. Nikaenda tena kwenye maombi ya asubuhi ya alfajiri, na mimi nikabeba mguu wangu ndio umevimba haukanyagiki. Nikaenda huko huko. Nikasema huko kuna hospitali ya Yesu. Nikakaa. Nikamwambia Yesu, leo hii ungefungua hospitali hapa Dodoma, mimi ningekuwa mteja namba 1. Ungeniona alfajiri kabla haujafungua mlango. Kama wewe ungefungua. Sasa Benjamin wameniambia miezi 6, nikienda kule 6 au 8. Sasa Yesu, mambo haya na mimi nasoma itakuwaje? Wewe huwezi kufanya kitu hapa, maarifa kidogo. Kabisa. Nikasema baba fanya, mwenzako nina hali ngumu. Na hali ngumu kabisa. Nikatoka darasani. Nimevaa na ndara yangu. Sasa mwalimu anafundisha, nimekaa pale. Muda wa break umefika bwana. Simameni tumshukuru Mungu, twende ibadani. Sasa ile nasimama nimejisahau. Nasimama na hivi si niliona naumwa mimi? Ha. Mungu wangu, hamna. Ha. Nimekuja kuangalia hivi. Uvimbe haupo. Nikasema we Yesu, we ungetokea basi hata nikuone, tushikane japo mkono mwanangu. Hata jamani we Yesu, yani unafanya miujiza yote hii halafu hutokei jamani. Ah, Yesu jamani. Jamani.
Uwe na ujasiri tu. Bwana asifiwe. Yesu anaweza. Ufalme wa Mungu umo ndani yako. Usiogope. Usiogope kabisa. Ondoa hofu kabisa, kwa sababu hata ukiogopa utapona sasa. Sasa ndio uponi. Sasa si bora usiogope. Mwamini Yesu tu. Kuwa jasiri tu. Simama kifua mbele. Mwambie Yesu nakuamini. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Yesu ameniambia niseme hapa kwamba tuteke ufalme wa Mungu kwa nguvu. Kwa nguvu. Na ufalme wenyewe unao. Kwa maana nyingine ametaka usiogope chochote. Usiogope chochote. Maadamu Yesu yumo ndani yako inatosha. Maadamu unaendelea kuwa jasiri inatosha. Mungu ametenda. Hata sasa funika macho yako. Funika macho yako. Nataka nimshukuru Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa maneno haya. Maana wewe umetaka neno hili lisemwe katika kanisa hili. Mimi sikupanga, lakini wewe ulileta ujumbe huu. Na mimi nimeusema kama ambavyo Bwana umenijalia. Ninaamini maneno yako yana nguvu sana. Yana nguvu mno. Hata hivi ninapozungumza, najua kuna watu ushawagusa mno. Umeshafanya kabisa, sina shaka juu ya jambo hili. Maana maneno haya yenyewe ni wewe mwenyewe. Yakiingia yanarekebisha mambo ndani ya miili yetu, ya mioyo yetu, mambo yanakaa sawa katika jina la Yesu. Niulize kabla sijaomba na wagonjwa, kama yuko mtu hajawahi kumpokea Yesu, anyoshe mkono pale pale alipo. Nataka niombe na huyo. Yaani hujawahi kuokoka, nipungie tu mkono hewani namna hii, nitakuombea neema ya Mungu na Yesu atakuwa Bwana wako, ufalme utakuwa ndani yako. Kama yuko hapa, kama yupo, asiogope, anyoshe tu namna hii. Asiogope, anyoshe tu namna hii kama yupo. Asante sana. Naona mkono pale, nyosha tu vizuri, usiogope kitu chochote. Nyosha tu vizuri. Wewe ambaye ungetamani leo ufalme wa Mungu kae ndani yako. Sasa nikuombe mwanangu, kwa ujasiri, bila kuogopa chochote, piga hatua, njoo hapa mbele. Usiogope kabisa. Usiogope wewe ambaye umenyosha mkono, piga hatua, njoo hapa mbele. Piga hatua, njoo hapa mbele. Usiogope, piga hatua, njoo hapa mbele. Njoo, sogea kabisa hapa. Sogea kabisa hapa. Sogea hapa. Sogea hapa kabisa. Sogea hapa. Sogea hapa. Kama yuko mwingine usiogope, fanya hivyo hima, maana Yesu anataka uteke ufalme kwa nguvu. Naomba sasa nyinyi ambao mmesogea hapa, sasa niulize kama yuko mgonjwa mwenye changamoto anadhani kwamba anatamani tuombe pamoja, anyoshe na yeye hivi, asiogope. Asiogope, Yesu yupo hapa tele tele. Anyoshe. Asante sana. Asante sana. Nyosha tu vizuri tu. Sasa nikisema baba, nisema wapite mbele hapa tena. Asante. Sogeeni mbele kwa ujasiri, njoo. Sogea, usiogope, usiogope, njoo. Usiogope. Uponyaji ni zawadi Mungu ametupa. Anatupatia sisi. Nyinyi sogeni mbele sana. Nyinyi wakuokoka. Nyinyi fanya mstari wa pili hapo nyuma ya hawa. Wekeni mstari wa pili. Asante sana. Tuwasaidie kuwapanga. Tuwasaidie kuwapanga. Sasa nataka nianze kuwaongoza hawa sala ya kuungana na Yesu siku ya leo. Nikutie moyo mwanangu, umefanya ujasiri kumpokea Yesu siku ya leo. Utashangaa kwenye maisha yako jinsi Yesu atakavyokutendea mema. Jinsi Yesu atakavyokutendea mema. Utashangaa. Utashangaa. Ndio. Ni Yesu. Neno la Mungu linasema mashetani anaogopa na kutetemeka. Ni Yesu. Yesu akiwepo, shetani anaogopa na kutetemeka.
Sasa wewe pepo mchafu, ninakuamrisha kabisa haraka sana, tena bila kuchelewa, tena usipoteze muda, kwa sababu wenzako tunataka kufunga ibada, ujue. Toweka katika jina la Yesu. Bye bye. Bye bye. Sikae tena hapa. Sasa wewe rafiki, naomba nifuatishe katika sala hii. Funika macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili. Ninakuamini wewe ulikufa kwa ajili ya maisha yangu na ulifufuka siku ya tatu ili nisamehewe dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu, tena ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Samehe dhambi zangu zote, kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Basi tumwekee mkono, tumwombee neema ya Mungu imtunze katika wokovu huu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeokoa. Leo hii umesamehe dhambi, umetakasa. Huyu ni mtoto wako na wewe umekaa ndani yake. Umempa uzima wa milele. Nguvu za adui katika maisha yake tunazikemea katika jina la Yesu Kristo, hazina nafasi tena. Basi nakushukuru Yesu kwa sababu umefanya haya. Sasa wale wagonjwa, hatutauliza unaumwa nini. Hebu amini tu, Mungu yupo hapa, tena yupo Yesu mwenye haki yupo, anaweza kutuponya. Changamoto za kiafya, Yesu anaweza. Tunapoomba maombi haya, unganisha imani yako pamoja nasi. Unganisha hiyo imani. Tunapotamka maombi haya, haya maombi yana nguvu. Yana nguvu, yanayeyusha kama ni vimbe, kama ni kansa, kama sijui ni nini, kama ni malaria, kama ni chochote. Mungu wetu yupo, anaweza, anaweza, malaria zinakimbia mbele zake. Kama mashetani yanakimbia, ndio yasikimbie magonjwa. Vyote vinakimbia. Vyote vinakimbia. Tena kama unaomba, fanya vizuri, omba tu. Kama unanena kwa lugha, nena tu. Maana unaponena kwa lugha kuna kitu kinajengeka, Roho anafanya ndani yako. Anafanya ndani yako. Anafanya ndani yako. Anafanya ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni kweli na hakika. Na sasa tumekuja mbele zako kwa ujasiri. Tumesogea katika ibada hii takatifu sana. Na wewe upo mahali hapa ukiponya na kuokoa watu wako na kufungua magonjwa yoyote yanayoshika watu, yanayovamia watu, yasitutishe kuanzia sasa. Tunatangaza hatuyaogopi katika jina la Yesu. Yanatoweka, yanatoweka, yanatoweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kuwekwa huru, na muujiza huu ukae ndani yako na usitoke katika jina la Yesu. Amen.